Huku unawadharau, unaenda kuwafuata wazee waliozeeka huko Marekani wakina Snoop Dogg, ndio unapiga nao mapicha. Kama kweli we ni mwanaume, tupigie picha na Drake, tutumie tuone kama ni mwanaume kweli. Ah, yeah, no, mimi nasema ukweli, atupigie picha wallahi na hapa. Na hapa. Kama msanii namba moja kweli anataka kutuonyesha yeye ni kidume, atupigie picha na Drake, atupigie picha na Jay-Z, umeona? Atupigie picha na Chris Brown, atutumie. Tukiona live wako pamoja, mimi nitampa respect. Lakini sio hizo studio anazoenda, hizo ni studio ambazo za wazee ambao wamestaafu muziki miaka imepita. Zile studio zile za Kinyamwezi hauwezi kwenda.
Ustazi, habari yako?
Salama bro, mambo vipi?
Shwari. Kwanza mimi nimefurahi baada ya maneno yako kuwa yameenda na yakawa kama yamesaidia. Kuna mtu ambaye anaweza kawa kuiangalia ile interview, nitamwekea link hapa kwenye hii video chini aweze kwenda kuiangalia. Baada ya kuona Kajala ameenda kuibadilisha ile tattoo na kuweka ua, wewe kama mtu wa kwanza ambaye ulikuwa umeshazungumza bwana Kajala aondoe ile tattoo, kama kweli yeye ni mwanamke ambaye anajijali, ni mama, aende akaondoe ile tattoo, na ulizungumza mambo mengi sana kumsihi Kajala. Ulijisikiaje baada ya kuona kile kitu?
Najisikia kwamba yule mbibi unajua mtu akiwa mtu mzima anakuwa na busara kidogo wakati mwingine. Angekuwa ni msichana au mama angekuwa ni mbishi. Lakini mtu akishakuwa ni mtu mzima akishauriwa jambo anakuwa na busara na analitekeleza kibusara. Mimi namshukuru kwa hilo Kajala kama ameamua kuiondoa hiyo tattoo, lakini bado kwa tattoo Kajala tattoo ni kwa tattoo ni kitu gani yani? Kwa watoto wa Kiislamu kusema kweli ni maadili mabaya, kwa sababu unapoteza pesa nyingi kwa kutengeneza vitu ambavyo havina maana. Bora, alafu mwisho wa siku unaenda tena unafuta kwa pesa nyingi isiyokuwa na maana. Bora hizo pesa zingekuwa zinachukuliwa hata misahafu ikapelekwa misikitini.
Inasemekana wametumia milioni 1 kuiondoa ile tattoo.
Ndio sasa unajua Mwenyezi Mungu akikupa mali huwa siku ya kiyama auliza mtu umeitafuta vipi na umeitumia vipi. Lakini leo useme Mungu nilitafuta kwa labda nilifanya mambo machafu alafu nikaifanyia mambo machafu. Umeona inakuwa haileti maana, lakini muhimu ni kwamba watu wajaribu kumaintain maisha yao na pesa zao. Wanapopata pesa wazifanyie mambo ya maana. Kwa sababu pesa sasa hivi ni ngumu, kwa sababu Kajala mwenyewe alikuwa hakuwa na hela ya kwenda kutoa hiyo tattoo. Asingekaa nayo muda mrefu, kwa sababu nimesikia mtoto wake anasema uchafu unaondolewa. Na kama imani yao na itikadi yao ilikuwa ni uchafu, mtu hawezi kukaa na uchafu muda wote huo. Lazima uondoe. Kwa hiyo ilikuwa tatizo ni fedha. Kwa hiyo mtoto mpaka aenda sasa mtoto sijui anafanya kazi gani? Ni mwanamuziki? Ni mwigizaji? Anafanya biashara? Ah, ni Rayvanny ndo ametoa hela. Kwa ina maana Rayvanny ndo ametoa pesa ya Kajala kwenda kutoa tattoo ya Harmonize. Kwa hiyo yule mbibi nafikiri hizo pesa alitakiwa azitunze, aziweke, azifanyie mambo mengine ya maana. Umeona? Sasa kama imefikia hatua leo yule mbibi hana hata hela ya kwenda kutoa hela, ina maana ile tattoo pia itakuwa imelipiwa na Harmonize, si yeye mwenyewe. Ili ichorwe. Kutolewa imetolewa na binti yake, akaiita ni uchafu. Hali ya kuwa mama yake amekaa na huo uchafu kwa muda mrefu sana. Sasa leo alikuwa akijisikiaje kukaa na uchafu ule? Siku zote mtu unapotambua kama hapa nina uchafu mahala fulani, kama ni kwenye mkono ama ni kwenye mguu, lazima pale pale unaenda kuutoa. Sasa huwezi kukaa nao kwa muda mrefu, unaulizwa jamani, hii tattoo unaitoa lini? Bado suni, suni. Ah, suni umekuwa Shia. Suni madhehebu ya Kiislamu hayo. Umeona? Na yeye kama ameamua binti yake aolewe, angemwozesha binti, maana yule binti atakuja achezewe, ataharibiwa, mwisho wa siku nothing, hamna kitu. Hivi kuna wanawake wangapi hapa Tanzania walikuwa ni warembo, wazuri, wamechakazwa na hawana kazi sasa hivi. Lakini sasa huyu mtoto haya, acha alipiwe tattoo milioni 1 kwenda kufuta tattoo. Kesho ataandika nyingine. Sasa huyu mtoto atakuwa na kazi. Maana yule mbibi kila akimpata mwingine atamwandika jina lake. Au kama ameachana atamtafuta mwanaume mwingine amlipie pesa ya kwenda kufuta tattoo. Kwa kazi yake ni kuandika, kufuta. Atamrudisha mtoto. Alafu pia ampa kazi, kwa sababu huyu mtoto sasa hivi kama anataka awe star, mwache aende zake. Kwa sababu unajua mtu unapokuwa mtu mzima hata mwendo unapungua. Umenifahamu? Unapokuwa mtu mzima mwendo pia wapungua. So ile binti aenda, yule mtoto wake aenda, maana anajikuta ameshamwacha mwanae nyuma, mama yake nyuma. Kwa hiyo inabidi amsubiri, ambebe, ajikongoje. Twende mama. Hapo wanaufuata ustar tu, wanautafuta ustar.
Mara mtoto huyo kapenya. Kaondoka, kuangalia nyuma mama kabaki nyuma, anabia tena mkokote mama yake. Twende, mama naye yumo tu. Umeona? Mama anatakiwa alee watoto. Kama ni vipi asubiri wajukuu walee. Lakini huko tunakokwenda ni pabaya sana, kwa sababu atakuja kuharibu maisha yake mwisho wa siku. Atakuja kuona ni kitu gani amekifanya, hakuna kitu. Wewe unaonaje siku ukimkuta labda msanii namba moja yuko na Alikiba, wako mahali wanakula zao bata, wanapiga story, wanacheka, wanapiga mapicha. Wewe kukaa na msanii wa kwenu hata picha ya pamoja sijai kuona. Labda ile waandishi mmewafumania labda kwenye vikao vya CCM vya nini ndio mnapiga picha au kwenye msiba. Lakini zile za kupiga yani ile kinyamwezi mko pamoja ni wasanii wa Kitanzania yani inaleta heshima. Lakini wewe wa huku unawadharau, unaenda kuwafuata wazee waliozeeka huko Marekani wakina Snoop Dogg ndio unapiga nao mapicha. Kama kweli wewe ni mwanaume, tupigie picha na Drake, tutumie tuone kama ni mwanaume kweli. Yeah, no, mimi nasema ukweli, atupigie picha wallahi na hapa. Na hapa. Kama msanii namba moja kweli anataka kutuonyesha yeye ni kidume, atupigie picha na Drake, atupigie picha na Jay-Z, umeona? Atupigie picha na Chris Brown, atutumie. Tukiona live wako pamoja, mimi nitampa respect. Lakini sio hizo studio anazoenda, hizo ni studio ambazo za wazee ambao wamestaafu muziki miaka imepita. Zile studio zile za kinyamwezi hauwezi kwenda. Maana hizo studio unazoenda ni sehemu tu wale wazee wameshastaafu muziki, kwa sababu muziki upo kwenye damu, wao wanaweka tu mabiti yao wanapiga piga, wanapiga zao sigara. Kuingia pale bure. Sijui anaweza kuingia studio anaingia Drake wewe. Wewe, thubutu. Wakina Snoop Dogg wameshashindwa maisha. Mimi Snoop Dogg ana mtoto mkubwa, tena mjukuu mkubwa kama wewe. Mimi sina nafuatia maisha yao bro. Mpaka unaonyesha majumba yao, anaonyesha hiki ni kitanda cha mjukuu wangu. Sasa unamfuata babu ana mwenyewe jukuu, ukapiga naye picha. Labda kwa sababu zamani ulikuwa wako uko mdogo, ulikuwa na hamu. Una hamu ya kwenda kupiga nao picha. Sasa wamestaafu muziki, sasa hivi ni rahisi kuwapata. Ndio hicho tunachokiona. Akitaka ni mrespect, nikubali kweli wewe ni namba moja, wewe ni Simba, tupigie picha ukiwa na Drake, tutumie huko.
Piga picha na kina Drake.
Snoop Dogg hata wewe ukitaka unaenda kupiga naye picha, wapo tu wanakusubirini huko wa uongo mitaani huko hawasubiri. Yaani mimi nachoomba atupigie picha. Sana anatengeneza album. Atuletee album. Tukiwa tunafungua ile album tunaona yupo na Drake, yupo na Chris Brown, yupo na Jay-Z, na msanii gani mwingine? Kuna wasanii kibao wa Marekani ambao hata sasa huyu dogo kweli katoboa. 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 Lakini sio kutupigia picha kuna kina Snoop Dogg. Yaani hata mimi nashtuka nashangaa. Sema sisi huku Bongo tuna support vitu ambavyo yani tuko tunamjaza ujinga msanii wetu. Kweli umepiga hatua. Hatua gani aliyoipiga? Piga nyimbo na msanii ambaye mpaka leo anaweza akaperform, akisimama Marekani akiperform anaimba nyimbo yako uliyoimba naye. Sio mtu aliyestaafu muziki ataimbia wapi hiyo nyimbo? Tukiona klipu za kina Snoop Dogg ni miaka ya zamani. Au ameenda klabu, amealikwa klabu, na hapa yupo Snoop Dogg hajasalimia kidogo, ameenda kusalimia, sio kuperform. Tunataka uimbe nyimbo na msanii ambaye akiperform. Umeona kama ile nani Koffi alikuja kuperform hapa Tanzania, akaimba ile nyimbo yake ya Wa. Si unaona? Ndio heshima tunataka hiyo sisi. Sasa unaenda kuimba muziki na watu waliostaafu. Umeona? Sauti zao labda zisikike kwenye nyimbo zako, wao ndio wameshamalizia pale pale studio. Kwa hiyo yaani afanye vitu ambavyo kwa sababu ni mwanamuziki wa kisasa hivi, sio wa kizamani. Hayo mambo yanatakiwa wafanye watu wa kizamani na natafuta wanamuziki wa kongwe wenzangu. Lakini wewe ni mwanamuziki wa kisasa hivi. Kama ni mwanamuziki wa kisasa hivi, tafuta ambao hapo kwenye chat tukuone mzee. Wewe si wewe mbishi. So kutafuta watu ambao wameshajiishia huko. Unakuta tu mitaani wamekaa na zurura, alafu unapiga nao picha. Oh, naomba nipige nao picha. Mimi msanii kutoka Tanzania, piu. Watu tumia huku Tanzania.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na meneja wake, japo maneno mawili kuhusu msanii wake, ni jambo gani ambalo hasa unatamani umshauri?
Nitamshauri bwana, sasa hivi nitamshauri meneja yake.
Nitamwambia nyinyi imani yenu mwajiona huyu ni msanii namba moja, basi mwambie asiimbe matusi, asiimbe matusi. Umeona, matusi sio kumpeleka, kwa sababu huyu sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa. Kama ni mtu mkubwa na watoto, anaenda kupata wajukuu, nyimbo huwa zinadumu, zinaishi. Umeona, aitengeneze akhira yake pia kwa Mungu, pia awe na mema. Kwa mfano, kuna msanii wake mwingine ambaye nani huyu? Nani huyu? Mbosso. Aliimba matusi kwenye nyimbo moja aliimba sio akasema sio nakula biliani, sio uwani nimepanda mboga mboga, nikimaliza kula biliani naenda kula nini sio matunda sio mboga mboga. Alafu ya Allah ya Allah ya Allah, anajua maana kwa hili neno ya Allah ya Allah, namuomba Mungu asiendelee kimziki. Anamtumia Mungu vibaya, anaimba matusi ya ndani, alafu ya Allah ya Allah ya Allah. Yaani ya Allah. Hebu naomba wanaojua Kiswahili watafsiri kwamba nakula biliani uwani ni uwani sijui ni uwani, nimepanda sijui mboga mboga sijui ni nini, nikimaliza kula biliani naenda kula sijui mboga mboga, alafu ya Allah ya Allah, alafu ni Muislamu huyo.
Yalla ina maana gani?
Ya Allah, kuna ilmu kubwa kidogo hapo. Yaani kwa haraka haraka tu watu wa lugha wanasema ya, ile ya peke yake ni harfu nida. Harfu nida maana ni harfu ya kulingana, ya kumuita. Kama ya Muhammadun, ya Zaidun, ya Jumaatun. Sasa Allah, Allah, ile Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Ya Allah, we Mungu. Yaani Mungu unamtaka kuhalalisha ule hiyo biliani ukae na mboga mboga za huko nyuma. Unaona unavyomtumia Mungu vibaya? Sasa ndio maana wasiimbe matusi, ni matusi. Alafu watoto wa Kiislamu. Mimi kwa hiyo ningeona na meneja yake nikamwambia wasituimbie upuuzi.